Richard Sezibera.
Signing ceremony of the Treaty of Accession of the Republic of South Sudan into the East African Community. Communique. Their Excellencies General Salva Kiir Mayardit, President of the Republic of South Sudan, and Dr. John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania and Chairperson of the East African Community Summit of Heads of State, have this Friday, the 15th of April 2016, signed the Treaty of Accession of the Republic of South Sudan into the East African Community in Dar es Salaam, Tanzania. The heads of state met and signed the Treaty of Accession in a warm and cordial atmosphere. His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli was designated on 2nd March 2016 by the Summit of EAC Heads of State at their 17th Ordinary Meeting on its behalf to sign the Treaty of Accession with His Excellency General Salva Kiir Mayardit, President of the Republic of South Sudan. His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli thanked His Excellency General Salva Kiir Mayardit for taking the initiative to formally apply for membership to the East African Community in less than 4 months after the country attained independence. Their Excellencies, the heads of state, noted that the entry of South Sudan into the East African Community was for the benefit of the entire region. His Excellency Salva Kiir Mayardit thanked the Summit of EAC Heads of State for agreeing to admit the Republic of South Sudan into the East African Community. His Excellency General Salva Kiir Mayardit observed that the Republic of South Sudan's admission into the East African Community was the fulfillment of a dream held by the country's forefathers more than 50 years ago, adding that it marked a decisive shift in the country's foreign and economic policy. His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli directed the East African Community Secretariat to urgently develop a roadmap for fast-tracking the integration of the Republic of South Sudan into the activities, programs, and projects of the East African Community. His Excellency Salva Kiir Mayardit, President of the Republic of South Sudan, thanked His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania and Chairperson of the EAC Summit of Heads of State, for the warm and cordial hospitality extended to him and his delegation during their stay in Tanzania. Done at Dar es Salaam this 15th day of April 2016. Thank you.
Thank you. Thank you, Honorable Secretary General. Your Excellencies, allow me to invite the Honorable Counsel to the community to present the communique for signature. The people, that door. Yeah. Okay. Akae tayari.
Ni makubaliano hayo ambayo hasa kama alivyokuwa akielezea katibu mtendaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Richard Sezibera, alikuwa akijaribu kutoa maelezo ya nini kile kilichofanyika hapa, akielezea kwa upande wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yale aliyoyasema, na akaeleza pia katika upande wa pili wa Rais Salva Kiir kwamba amesema hivi, amekubali hivi na hivi. Kwa hiyo ili kuthibitisha hayo na kwa mujibu wa taratibu za protokali, lazima asaini yale kwamba je, haya ni kweli nimeyasema, haya ni kweli yamesemwa. Anaanguka saini kwamba ni sahihi haya niliyoyasema. Kwa hiyo yanahifadhiwa kwa ajili ya kumbukumbu ili kujulikana kwamba katika tarehe ya leo ya tarehe 15 Ambapo taifa hili la Sudan Kusini limesaini mkataba wa kujiunga rasmi na jumuiya hii ya Afrika Mashariki, basi inasalia kuwemo katika kumbukumbu. Na nieleze tu ya kwamba miongoni mwa yale ambayo yameweza kugusiwa na wazungumzaji wote wawili ni kuhusu ushirikiano wa kibiashara, lakini pia kuhusu fursa sawa kwa wote, kwamba kujiunga kwa mwanachama huyu mpya sasa katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki ni kunatoa fursa sawa kwa wote. Haimaanishi kwamba huyu atakuwa na fursa hizi, huyu atakosa hizi. Naona tumsikilize mshereheshaji kabla ya kuendelea kuzungumza zaidi.
To congratulate and thank you most sincerely for officiating at this very historic and successful ceremony. We assure you that we shall work with the Republic of South Sudan to fast-track the implementation of the commitments and the decisions and directives that you have made today. We have come to the end of the official function and we are now going to receive the regional anthem. Once again, thank you very much, Your Excellencies, for this very successful ceremony. Tusimame, we stand now for the regional anthem. Okay, regional anthem. We'll take our seats to allow their Excellencies take a short retreat to their holding room.
Wimbo ambao umemalizika ni wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ukiimbwa na hapo sasa viongozi wote wawili, Rais wa Sudan Salva Kiir, naona anasalimiana na waziri mkuu na wageni wengine walioko hapo pamoja na mwenyeji wake. Wanaingia katika chumba cha mapumziko, na kuzungumza mawili matatu. Naona wanasalimia tena viongozi wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hao waliosimama kabla ya kwenda kukutana faragha na mgeni wake Rais wa Sudan Salva Kiir, Ambaye ama kwa hakika tukio hili litakuwa historia sana, litasalia historia katika mataifa, katika mawazo, katika fikra za wananchi wa Sudan hasa ya Kusini, ambao wanaona kwamba huu ni ukombozi wa kipekee. Nurdin, unataka kuzungumza mawili matatu hasa?
Ni kweli ni tukio la kihistoria ambalo kwa sasa linaelekea elekea ukingoni, na tumeweza kusikia mambo ambayo yameainishwa, huku kwa kiasi kikubwa imetajwa sana uwekezaji na biashara, lakini katika hotuba ya Dr. John Pombe Magufuli amegusia pia swala la usalama na utulivu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, akisema kwamba hiyo ndio itakuwa chachu ya kuweza kufikiwa kwa huo uwekezaji ambao umekuwa ukiotwa na hata biashara ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikasaidia. Lakini pia ametuma ujumbe wake kwa Rais General Salva Kiir Mayardit ya kwamba ahakikishe kwamba akirejea nyumbani basi anahakikisha mambo yanakaa sawa na utulivu. Kumbuka amekuwa katika mtafaruku katika siku za hivi karibuni na aliyekuwa swaiba yake wa muda mrefu, makamu wa rais wa taifa hilo Riek Machar, ambaye tunaambiwa amerejea sasa kule Juba baada ya kuwepo nje ya Sudan Kusini. Kwa hiyo mwambia kwamba wanatakiwa waende na wamalize ya mambo ili hatimaye ule utengamano ambao umekuwa ukitajwa katika ukanda wa Afrika Mashariki uweze kufikiwa. Na moja ya vitu ambavyo vinasisitizwa kwa kiwango kikubwa katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ni swala la demokrasia, lakini pia haki za binadamu. Ni mambo ambayo yamekuwa yakisisitizwa sana ili kuhakikisha kwamba yanaendana na ile mikataba yote ya kimataifa ambayo nchi hizi imeweza kusaini, licha ya kwamba lengo ni kutaka kufanya biashara kwa kiwango kikubwa, kusimamia uwekezaji, lakini kama hakuna utengamano na utulivu ambao unapaswa kuwepo, basi mambo hayawezi yakawa sawa, ikiwemo swala la haki za binadamu pamoja na demokrasia ambayo imekuwa ikipigiwa chapuo kwa muda mrefu sana.
Start with the high table listed on the right. If we can take our seats, I think there will be some of the speakers, but the high table.
Viongozi hao wawili ambao walikuwepo vinara hapa na kuongoza shughuli hii ndio wameondoka na kuelekea.